You don't define a life by one season that you are going through. Sometimes you don't see, but you have to believe he's working something. Walipofika gerezani wakamuuliza, Yusufu, wewe umetokea wapi? Akasema, mimi ni mwana wa Mwebrania, nimeingia humu ndani kwa kesi ya kubaka. Ni rahisi kuwa mocked. Your friends can tell you, we heard about your God. Where is your God now? Wewe ni Yusufu huko gerezani. And then you have to say, I believe him. Unajua marathon anaweza akaanza mtu akakimbia we na mkamwacha mtu nyuma, alafu atakapokuja kuwapitia hamwamini. Kufungwa goli 2 uwanjani, mechi haijaisha. Niko hapa kukwambia, as long as you are still breathing, haujashindwa, haujafeli bado. Manuva hii season kwa kunotice yale Mungu anayoweza kufanya au aliyowahi kuyafanya. So kama huoni lolote analolifanya kwa wakati huo, remember what he did. Kama huko nyuma hajawahi kufanyia chochote, basi remember the stories of your mother about you, kwamba uliangukiwaga na chupa ya chai, kwamba uliwahi kumwagiwaga maji ya moto, kwamba uliwahi kuwa na ugonjwa fulani afu hiyo ukapona. Mama yako aliwahi kuhadithia kwamba uliumwa, kuna kipindi mwanangu uliumwa, uliumwa, uliumwa mpaka nikajua nimekupoteza. Remember, remember uliyeninyanyua kwenye kitanda miaka ile, hukuniacha nife nikiwa mtoto. You had a purpose for me. Every season is new season. It comes with things new that we are not even aware. But we serve a God ambaye amefika kesho. We serve a God ambaye alikuwa jana.
Yes. Yes.
Sisi majira haya yamekuja kwetu kwa mshtukizo, hatuyajui, hatujajifunza, lakini Mungu ametangulia mbele yetu.
Amen.
Anasema majaribu hayakuwapata nyinyi isipokuwa ni kawaida ya wanadamu, lakini katika kila jaribu Bwana amefanya mlango, atafanya mlango wa kutokea ili msije mkajaribiwa kupita mwezavyo. So he is watching. So he has measured the temptation. So he has measured your capacity. Kwa mpaka limekuja, he trusts in your capacity.
Yes. Yes.
He knows you can do that.
Yes.
Ipige pia kifua, sema I can do this.
I can do this.
I can face this.
I can face this.
Anasema my life is worth living. I will not take pills to kill myself. I will not hang myself. I will not commit suicide. There is a lady and there is a brother. Anasema Mungu, nitaka tu useme na mimi kwa sababu you plan to commit suicide because of the pressure that you are going through. Please, your life is worth living. Live your life. Don't kill yourself. Don't die. I don't know who is this person, but I see will plan to commit suicide. I tell you, your life is worth living. Today, I went through some things that I couldn't even stand here. Mungu akaniambia, go and save a life. There is a life you have to save. If this message is just for one person, my job is good done. Your life is worth living. Don't allow people to show you you are worthless. You are worth living. You are worth living.